Kama Belinda William. Na tunaanza na taarifa kutoka ukanda wa Pwani ambako Rais William Ruto anaendelea na ziara yake katika ukanda huo wa Pwani. Kiongozi huyo wa kitaifa aliendeleza kusisitiza umuhimu wa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa itakayojumuisha kila mmoja. Matamshi ya rais yaliungwa mkono na mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi aliyekuwa ameandamana naye huko Kwale katika ziara ya kimaendeleo. Mudavadi alikosoa uchochezi kupitia kanda ya video iliyokuwa ikisambaa mtandaoni kuhusiana na serikali ya kimajeshi katika taifa la Burkina Faso, huku akiwataka Wakenya kuheshimu demokrasia na katiba ya humu nchini ili kuepuka kuingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe na kuharibu amani humu nchini. Na mtazamaji, taarifa hiyo itakujia hapo baadaye. Tukisonga mbele katika taarifa nyingine ni kuwa kinara wa Azimio na ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM hii leo ameelezea bayana sababu ya baadhi ya viongozi wa chama cha ODM kuteuliwa kama mawaziri katika uteuzi mpya wa baraza la mawaziri. Raila alijitetea kuwa uamuzi huu uliafikiwa ili kujumuisha Wakenya wote katika serikali ili kusaidia katika kuboresha taifa la Kenya, huku akikariri kuwa upinzani bado upo na wala haujaondolewa. Naye mbunge wa Kitui Makali Muli ambaye alizungumza kwenye hafla tofauti alikariri kuwa taifa la Kenya litasalia nyuma iwapo upinzani utasambaratishwa.
This is EBN TV, transforming your world.
Na mtazamaji, tulikuwa tunarejelea taarifa ile yake Rais William Ruto katika kaunti ya Kwale ambako aliendelea kupigia debe ile hatua yake ya kuunda baraza la mawaziri likijumuisha viongozi kutoka serikali ya upinzani, na Rais William Ruto aliendelea kupigia debe hatua yake hiyo akisema kuwa hatua hiyo inalenga kujumuisha Wakenya wote katika serikali hii yake.
Tumeamua ya kwamba vile tulianza katika uchaguzi wa 2022, hapo tuliamua katika hiyo siasa, katika hiyo kura ambayo tulipigiwa 2022 ilikuwa chanzo.
Kenya is at a critical juncture. We either move forward or we perish. But I've also said that matters precedence.
Issues that must be dealt with first before that convention can be had. So you said, therefore, that it's on the basis of that kind of elaborate process that we can then talk about a government of national unity. But then you say that if you want to take some of our experts and get into your government, we release them to join your government and work in accordance with the ethics of our party, ODM and Azimio. This is what we said. We have not changed. The position has not changed. We said we want to see a new Kenya, and the people of Kenya are entitled to it. And that's why we said we agree with Gen Z in their demands. Gen Z demands are the demands of the people of Kenya.
Kenya as a country, yesterday and very before yesterday, you have seen what has happened. And I want Kenyans to listen to me. If you want to get a mature democracy in this country, events of the last 2 days are events which are taking us the wrong direction. Any mature democracy promotes strong opposition and supports a sitting government. So in a situation where you want to destroy the opposition and you think you are taking Kenya anywhere, I can tell you without any fear of contradiction, this country will not go far if we want to destroy the opposition.
Spika wa Bunge la Seneti Amason Kingi amewasihi vijana wa Kenya kumpa Rais William Ruto muda kutekeleza matakwa yao. Kingi alikariri kuwa vurugu zinazoendelea kushuhudiwa zitazidi kuzuia rais kutekeleza matakwa ya vijana ambao wamekuwa wakishiriki maandamano. Spika huyo wa Bunge la Seneti aliwasihi vijana kuwa na subra, kwani rais amewasikiza na tayari ameanza kuyatekeleza baadhi ya maslahi walioibua wakati wa maandamano.
Hivi majuzi vijana wa Kenya mumezungumza kwa kauli moja na kumpatia rais vitu ambavyo avitekeleze ili maisha ya leo na ya baadaye yawe ya manufaa na mazuri kwa Wakenya wote. Na rais aliwasikiza. Na hakusikiza tu, alitilia maanani. Kitu ambacho nataka kutoa kama rai kwa vijana wetu, hata ndani ya Biblia inasema kwamba there is a season for everything. Kuna msimu wa kila kitu. Kuna msimu wa kupanda na kuna msimu wa kuvua. Msimu wa kusukuma sasa umeenda. Msimu uliobaki ni kutekelezwa yale ambayo vijana wetu walifanya waende barabarani. Na mambo yenyu vijana haiwezi kutekelezwa pasipo amani. Rais hawezi kutekeleza mambo yote mliomletea ikiwa hamtapatia nafasi ya kutekeleza mambo yale. He has heard you. Na sasa ameanza kuyatekeleza. Kwa hivyo kwa vijana wetu, rai yangu kwa unyenyekevu, give the president time to implement the issues you put in his hands.
Mimi nawaomba sana tusije kuyumbishwa na fitina na umbea na namna yoyote ile. Tubaki kwa William Samoei Ruto, tumuunge mkono azidi kuendeleza Kenya mbele. Mheshimiwa Rais, sisi watu wako wa mkono tunakuunga mkono zaidi unapoiunganisha Kenya, kwa sababu hilo la kuunganisha Kenya ndiyo uchumi wetu utaweza kufaulu.
Rais William Ruto amewahakikishia vijana humu nchini kuwa serikali yake imejitolea kusambaza mtandao katika shule zote za kiufundi pamoja na vyuo vikuu ili kuhakikisha vijana wanapata ujuzi na uzoefu wa mtandao utakaowasaidia katika kupata ajira. Rais aliongeza kuwa mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu na vya kiufundi unalenga kuleta usawa wa kielimu na kuhakikisha watoto wote wa Kenya, hata wale kutoka katika familia za kichochole, wanapata elimu.
Leo hapa tuko na kompyuta 100 tayari ya kufundisha watoto wetu wa college hii. Hizo kompyuta 100 zitawapatia digital skills vijana wetu katika TVET hii, na baadaye watakuwa na nafasi ya ajira, kwa sababu we want to use our internet and we want to use the digital space to make sure we have jobs for the young people of the Republic of Kenya. And we are doing this not in Kinango alone, we are doing it across the Republic of Kenya. Kwamba tayari tumepatia kandarasi kampuni ya Kenya Power kudeliver internet in all our technical training colleges and in all wards in Kenya, ndio tuweze kuwapa nafasi vijana wetu waweze kufanya kazi katika space ya digital space, tuweze kuwapanga na ajira, ndio vijana wetu wawe na income, tuweze kuwasukuma mbele wakati tunawapangia ajira. Tuko na funding model ambayo sasa tumeongeza pesa kutoka bilioni 5 mpaka bilioni 10 ya watoto wetu wa TVET wanaosoma kama TVET yenu hii. Jambo la pili, tumesema wale watoto wa kutoka jamii za chini, wao tutawapatia scholarship kubwa karibu 90, 80 ama 90%, na pia tuwapatie loan waweze kusoma, ili hakuna mtoto wa Kenya atolewe shuleni kwa sababu mzazi wake hawezi kulipa mambo ya karo ya shule. Vile wanafunzi wameuliza hapa na vile wanafunzi wameuliza Kenya mzima, tuko sasa na mradi wa kudeliver internet in as many places in all the TVETs in Kenya and in all the wards in Kenya kupitia kwa Kenya Power. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Mackinnon Road, watu wa college hii, wazazi na wanafunzi, shortly we will have high internet in this school courtesy of the program we have of the digital superhighway that is in our manifesto.
Katibu mkuu wa shirika la vyama vya wafanyakazi humu nchini COTU Francis Atwoli ameipongeza hatua ya Rais William Ruto ya kuwateua viongozi wanne wakuu wa chama cha ODM kutoka kwa mrengo wa upinzani kwenye baraza lake la mawaziri. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Atwoli alikariri kuunga mkono upinzani katika kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto, huku akimtaka rais kuwateua vijana kwenye nyadhifa zilizosalia. Akizungumza huko kaunti ya Kisumu katika chuo cha leba cha Tom Mboya, Atwoli alikariri kuunga mkono hatua ya upinzani ya kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto. Atwoli pia alimtetea kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga dhidi ya ukosoaji kwa kuruhusu wanachama wa chama chake kuhudumu katika baraza la mawaziri la serikali ya Rais William Ruto, akisema kuwa Odinga hajawahi kuwaangusha Wakenya. Atwoli aliongeza kuwa mtu anaweza kuwa katika upinzani na bado kuhudumu katika serikali kama katibu wa baraza la mawaziri. Naye mbunge wa Igembe Kusini John Paul aliyekuwa akizungumza kwenye hafla tofauti alimpongeza Rais William Ruto kwa kumteua Eric Muriithi kama waziri wa maji na usafi wa mazingira na ambaye ni kijana mchapakazi.
You can say you can't work in government. This is the freedom we wanted. Kenya is ours now. You can be in the opposition and you go to government and you become a minister. It wasn't there. So those people who are saying, oh, Azimio, sijui, Raila let down people, where were they? Some of them, when I read their messages, they were academicians. And we would ask the president, those arrogant ministers who don't pick telephones from wananchi, after 3 months or 6 months, they should be booted out. Kenya has almost 60 million population with most educated people who can help the president. We have asked government to employ 10%. Let us try to employ about 5% of the Gen Zs in our trade union movement.
Then Brother Chacha.
Na tuweze kushukuru rais sababu pia ameweza kutupa waziri tena kutoka Igembe hii, na ameweza kupeana waziri ambaye anatoshana na mimi, na anajua huyo kijana pia ataweza kufanya kazi mpaka wananchi wa taifa hili pia wao waweze kufaidika, sababu wakati mwingine mazuri ambayo rais anatufanyia tunaweza kosa kumshukuru, Lakini tumshukuru kutoka hapa Maua aweze kujua wananchi wa Maua wanafurahia yale ambayo anayatenda. Na kwa hivyo tafadhali wananchi na viongozi, sababu rais ameweza kusema njoo tuzungumze, tafadhali watu wasiweke vikwazo hapo. Kama kuna suluhisho ambalo litaweza kupatikana ni kupitia mazungumzo ambayo yanafaa kufanywa, sababu kama tutasema sisi hatuna viongozi ama sisi tunajiongoza hivyo, hii nchi haitaweza kufika mahali. Kwa hivyo lazima tuweze kuketi tuzungumze, na pia yale mambo ambayo rais ameweza kuyafanya, kuwaleta wale viongozi wengine pamoja ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Nadhani hili ni jambo ambalo ni njema, na pia tunatarajia sasa nchi iweze kushikamana kwa pamoja ili wananchi waweze kufaidika kwa kazi.
Baada ya baadhi ya viongozi wakuu wa chama cha ODM kuteuliwa kuwa mawaziri, hisia mseto zimeendelea kuibuka huku mapendekezo ya kuwarithi mawaziri hao wateule katika nyadhifa zao za sasa yakiendelea kutolewa. Vijana kutoka kaunti ya Kisii wamependekeza mbunge wa Kitutu Chache Kusini Anthony Kibagendi kuchukua nafasi ya kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa iliyokuwa ikiongozwa na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa kawi katika uteuzi wa hivi majuzi kwa serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi hao wametoa wito kwa kinara wa chama hicho Raila Odinga kukubaliana na pendekezo hilo ili kufanikisha kuwa jamii ya Kisii.
Kama sisi vijana wa chama cha ODM leo hii tumejumuika kutoka tabaka zote 9 sub counties Kisii County, tukisema ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, leo hii tumekuja kukuomba kwa heshima na dhahati kwa zile nafasi ambazo zimeachwa ili uweze kuconsider Mkisii, kwa sababu na sisi tumesimama na wewe kwa muda mrefu na tumesimama na chama ya ODM kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunakuomba kwa heshima na dhahati, especially kama sisi vijana tumependekeza Mheshimiwa Anthony Kibagendi ili achukue nafasi ya Mheshimiwa Opiyo Wandayi, amekuwa waziri sasa hivi tunavyozungumza.
We have agreed on behalf of our members and our officials and our community as Omogusii, let our party leader and other party leaders like Stephen Kalonzo Musyoka agree and appoint one of us, that is Honorable Super Member of Parliament, Honorable Anthony Kibagendi, as a leader of minority in the National Assembly.
We also urge as a youth people, I mean a youth nation from the Gusii region, also we urge the party leader to consider appointing, rather nominating, our young people from the region such that we feel not marginalized within the area. This appointment would not only acknowledge the vital role of our region, but also reinforce the party's commitment to inclusivity and representation.
Na kwingineko, polisi katika kaunti ya Kakamega wameweza kuwakamata washukiwa wanne waliopatikana na vitu vya wizi vyenye thamani ya maelfu ya pesa. Bidhaa zilizonaswa ni pamoja na mitungi ya gesi, meko za gesi, misokoto 34 ya bangi, sigara, sare za maafisa wa polisi wa magereza na silaha butu zinazoaminika kuibwa wakati wa maandamano ya kuipinga serikali. Akithibitisha hayo, kaimu OCPD wa Kakamega Clement Mbavu alibainisha kuwa walipata habari kutoka kwa umma ndipo walipoamua kufanya operesheni hiyo. Mbuva aliwashukuru wakazi kwa kutoa taarifa hiyo na kuisihi umma kuzidi kushirikiana na maafisa wa usalama katika kukabiliana na wezi na majambazi ili kuimarisha amani.
We got information from the members of the public that there are some people who had stolen some items. So we went there with my officers. When we reached the house, we managed to get those things you are seeing there. Four jikos, a police uniform, and then also some cigarettes, gas cookers, and bangi, 34 rollers. They had been rolled into already consumable.
So we arrested 4 people in that connection. We arrested 4 suspects who are already in the police custody, waiting to be arraigned to the court. So I want just to congratulate the members of the public, because the police work is two-way traffic. Without you helping us with information, you cannot get these people. So the thieves who always tend to rob people around here. So I'm really very happy with the members of the public. Continue feeding us with information.
Wafugaji kutoka eneo bunge la Tigania Mashariki, kaunti ya Meru, wameandamana kulalamikia kuongezeka kwa visa vya wizi wa mifugo katika eneo lao. Wafugaji hao wanadai kuwa licha ya mifugo yao kuchukuliwa na wezi kutoka kaunti jirani, bado hawajaweza kupata mifugo yao kwa ukamilifu. Sasa wanatoa wito kwa serikali kupitia kwa Wizara ya Usalama kurejesha operesheni ya kukabiliana na majambazi wa mifugo katika eneo hilo ili kuhakikisha kuwa usalama wa mali yao unafikiwa.
Na sisi malalamiko yetu tumeyaleta mara kwa mara kwa kuibiwa kwa ng'ombe, kuuawa kwa watu na kwa insecurity ile imejaa sehemu hizo. Na tunaandamana kutoka kwa soko ya Ngodone kupitia soko ya Kianjai mpaka kwenda kwa DCC wetu. Na malalamiko yetu inahusu ng'ombe zetu zinaibiwa zinaenda Samburu, na hizo ng'ombe ziko hapa hapa na serikali haiendi kutuletea. Ikiibiwa tunaambiwa itakuja leo, ikiibiwa itakuja kesho, siku hiyo ingine, na ng'ombe hazipatikani.
Na kwa majina naitwa Japhet Nkonja. Mimi ni mwenyekiti wa hii soko ya Kianjai wa idara hii ya mifugo. Kwa hakika tumeathirika, ng'ombe zetu zimeibiwa mingi, watu wetu wameuliwa. Kuna kisa hapa tu miezi miwili mitatu, ng'ombe zinafuatiliwa mpaka huko Samburu, ng'ombe inapatikana ndio hii ng'ombe ikiwa mikononi mwa serikali inarudishwa na warani. Hiyo yaonekana ni ukweli serikali ama kuna watu wengine wamezembea kazini wanashirikiana na wezi, juu hakuna vile raia wanaweza nyang'anya serikali ng'ombe.
Mimi naitwa Eddie Mwiria. Mimi ng'ombe yangu inaibiwa mwezi wa pili na nikawachwa hivi, na niangalie, mimi ni mzee, hakuna mahali nitakwenda kutafuta ng'ombe ingine. Na ng'ombe ilikuwa inaibiwa ng'ombe 300. Sasa ng'ombe 10 kama inakuja, sio mtu awekwe ndani kwa ajili yeye anajua mahali ng'ombe iko. Sasa mimi sasa angalia mimi. Uniangalia kama iko mahali nitakwenda kutoa ng'ombe ingine. Sasa unataka niende niombe serikali? Ng'ombe yangu iko hapa Samburu, iliwacha njao kidogo, sasa hata kuangalia hiyo njao unashindwa kwenda kuangalia. Kwa ajili bila mimi nawachwa mtupu. Sasa nataka serikali ile ilikuwa operation iletwe, iende itafute ng'ombe, kwa maana ng'ombe yangu inaonekana. Hiyo ndio mimi nasema iliibiwa safari mbili, mwezi wa 2 na mwezi wa 3. Sasa hiyo ni nini?
Shirika la kitaifa la wanafamasia katika eneo la Pwani limekosoa vikali mchakato unaoendelea wa kufanikisha marekebisho ya kipengele inayoweka wazi kwamba miraa ina kemikali ya cathinone na cathine. Kipengele hicho pia kinaorodhesha miraa kama bidhaa ambayo si salama kwa matumizi ya binadamu. Mwenyekiti wa wanafamasia ukanda wa Pwani Martaza Mohamed Ali ameelezea wasiwasi wa iwapo mswada huo utapitishwa kuwa sheria, basi utaongeza utumizi wa mihadarati humu nchini ambao unachangia katika kuongezeka kwa visa vya ugonjwa wa kiakili na hata kudhuru afya ya kibinadamu.
Society of Kenya strongly oppose this amendment, and we argue that it contradicts both the Kenyan Constitution and international conventions to which Kenya is a party. We emphasize the health risks associated with cathinone and cathine, hence miraa crop, which are internationally recognized as psychotropic substances that can negatively affect the mental health. We highlight that removing these substances from the list of controlled substances could lead to an increased abuse and health-related issues, potentially necessitating more government And spending on more public health services. We wish to point out that the right to health, as acted in Article 4.3.1 of the Kenyan Constitution, should take precedence over economic interests. We would like to caution that deregulating cathinone and cathine might lead to an influx of both natural and synthetic derivatives and many other products of such kind, complicating enforcement and public health efforts. We hereby also assert that the international market access for miraa would require addressing these issues at the UN level, rather than through unilateral legislative changes. In summary, while the bill seeks to boost the miraa industry by deregulating its psychoactive components, it faces significant opposition due to health concerns and potential conflicts with international law.
Baraza la Kitaifa la Mtihani la Wahasibu na Makatibu humu nchini KASNEB limetangaza wito wake wa kuunga mkono taifa hili katika vita dhidi ya ufisadi kupitia mafunzo ya wakaguzi wa ulaghai ambao watachunguza visa vya udanganyifu na ufisadi. Haya yalibainishwa wakati wa hafla ya kufuzu kwa takriban wataalamu 10 wa wakaguzi wa ulaghai na uchunguzi huko kaunti ya Mombasa ambao watasaidia katika taaluma ya kudhibiti hatari za ulaghai na mifumo ya kutambua ulaghai. Akizungumza baada ya hafla hiyo, afisa mkuu mtendaji wa KASNEB Nicholas Leting alisema kuwa taasisi hiyo imeashiria swala muhimu sana ambapo kundi la kwanza la wataalamu hao limefuzu. Leting aliongeza kuwa wameziba pengo lililopo katika sekta ya uadilifu ambapo vyombo vyote vya uchunguzi vinahitaji kuwa na watu waliobobea na waliopita kozi hiyo.
Significant fundamental issue happened when we had a graduation ceremony for the KASNEB graduates who have pursued successfully the qualification which we launched in 2021 and started administering exams in April 2022, which is called the Certified Forensic Fraud Examiner qualification. We are pleased as KASNEB to have participated in providing a gap, or filling a gap that is already existing in the integrity sector, where all the investigative agencies, whether they are coming from the Office of the Director of Public Prosecutions or the Ethics and Anti-Corruption Commission, the Office of the Auditor General, the media, they need to have expert people who have gone through.
I'm passionate to the nerves about integrity, and especially when, as the speaker on behalf of the students has said, we can lose 420 billion, part of it being our Kenyan money. And when we have many young people not able to get employment, we have many young families not able to get out of poverty. And so I'm very happy that we have people who can help us to fight corruption in terms of fraud examination. My word to them is that this is not a career progression certification. It is a calling. It is a passion. You have to carry the spirit. You have to mind the common good. Otherwise, the certificate will not be useful. But I'm glad those who have graduated today have given their commitments in public, and I am looking forward to their impact in this nation and beyond. Thank you.
We have very few professionals in this country, in this area, and we wish to call for more to come so that we can be able to build capacity to fight fraud and corruption in our country.
Na mtazamaji, kufuatia taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa, sina budi mimi hapa studioni kukupa kwa heri, lakini mengi zaidi yatakuwa na kurejelea hapo mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo. Nimekuwa wako Belinda William, hadi hapo kesho tena, na kutakia wikendi njema na usiku mwanana. Kwa heri.